Yo, it's me bin_Yusuf23 hapa hapa Lokoma TV ndio sehemu pekee utakayojipatia masuala ya kimichezo na kiburudani. Neno hilo nawaambia kila siku na nitaendelea kuambia kwa sababu ndipo sehemu pekee utakayojipata masuala ya burudani na kimichezo katika wakati sahihi, muda sahihi, ukiwa nami kama nilivyojitambulisha hapo. Sasa kuna swala ambalo linaendelea mitandaoni, swala zito kabisa ambalo linamuhusu Diamond Platnumz pamoja na Mbosso pamoja na WCB. Influencer wa mtandaoni Official Baba Levo aliongea kwamba Mbosso ameruhusiwa kutoka, ameruhusiwa kuachia au kuachia nafasi wengine kutoka WCB na kuweza kwenda kujitegemea mwenyewe na ikiwezekana kutengeneza lebo yake kama alivyokuwa walio wengi. Mfano kama amefanya Rayvanny kitu kama hicho, amefanya Harmonize kitu kama hicho, ambapo tunaona na wao sasa hivi wanamiliki record label yeah, moja akimiliki Konde Gang, moja akimiliki Next Level Music. Na ndo inasemekana kwa maneno ya Official Baba Levo alisema kwamba ndivyo Mbosso hivyo hivyo ameamua kumruhusu aende akatafute maisha sehemu nyingine ili aachie nafasi kwa watu wengine. Unajua ukitoka wewe wanakuja wengine, ndivyo ilivyo. Na moja kati ya wasanii ambao walikuwa on trending kwamba huenda akaenda kukamata nafasi ya Mbosso ni Aslay. Japokuwa Aslay kuna kipindi cha nyuma alishawahi kukataa na kukana ishu kama hizo. Lakini pia Babu Tale pia aliongelea swala hilo akisema kwamba Mbosso aliweza kuishi na sisi vizuri, so hata kama akiamua kuondoka sasa hivi hatutaweza kumchaji chochote. Ikumbukwe kwamba alivyoondoka Harmonize aliweza kuchajiwa pesa ya kuweza kuvunja mkataba wake na kuondoka, lakini pia Rayvanny Boy alitoa takriban shilingi milioni 500 plus ili aweze kuondoka pale WCB. Sasa kwa upande wa Mbosso imekuwa ni tofauti kutokana na ameweza kuishi na waajiri wake vizuri. Sisemi kwamba Rayvanny pamoja na Harmonize hawajaweza kuishi vizuri na waajiri wao, lakini ninachokisema hapa ni kwamba kila mtu na bahati yake. Sasa ilimdondokea Mbosso Khan Mshedede, imemdondokea na kuambiwa kwamba endapo anaondoka hivi karibuni na kuondoka kwake atakuwa anaondoka for free, hatochajiwa kitu chochote. Sasa baada ya trending kuendelea, ikaonekana pia Mbosso kama vile amewahakikishia watu baada ya yeye mwenyewe kuweza kutoa au kufuta picha zake zote katika Instagram yake. Sasa baada ya kufuta picha zake katika Instagram, watu wakaona kwamba kama anaweza sema Baba Levo huenda akawa kweli. Sasa Mbosso anataka aanze upya akiwa anajitegemea mwenyewe na sio na timu ya WCB tena au lebo ya WCB. Sasa Diamond Platnumz mwenyewe sasa mmiliki wa record label ya WCB, ya founder and CEO wa WCB, akaamua kuposti kupitia Instagram account yake, na maneno ambayo alioposti na aliyoandika hapo tutakuwekea hapo utayaona, ambayo amesema kwamba tumekuwa na mazungumzo mazuri na Mbosso namna ya kuanza rasmi sasa kusimamia kazi zake na tumekamilisha jambo letu vizuri sana. Tafadhali story yoyote inayozungumzwa kuhusu jambo hili la Mbosso naomba zipuuzwe mpaka mimi binafsi na Mbosso tutakapotoa tamko rasmi Simba. Yaani kwamba tamko rasmi litatoka kwa upande wao, japokuwa hapa ameonyesha kwamba wamepata kuzungumza na Mbosso Khan Mshedede waendelee, yani waendelee kubaki WCB licha kama Official Baba Levo alisema kuna wasanii 9 watakaoingia WCB. Pia aliongea maneno hayo Baba Levo. Inajulikana kwamba Baba Levo ni mchawa wa Simba na wenyewe wanajiweka wazi kabisa. Sasa story ni kwamba Diamond Platnumz ameamua kukanusha kwa design hiyo na kusema kwamba tamko rasmi litatoka either kwangu mimi au kwa Mbosso Khan Mshedede mwenyewe ndo atakaotoa tamko rasmi, either wanaendelea wako pamoja au Mbosso au kukata nyaya kuamua kwenda kuendelea na maisha yake mwenyewe. Ulikuwa nami bin_Yusuf23. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Lokoma TV, maana ndo sehemu pekee utakayojipatia masuala yote ya kimichezo na kiburudani, sehemu pekee utakayokula burudani safi kabisa na habari kwa wakati. See you until the next time.